Naam, mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujawa mwanafamilia wa michezo, basi ni kusihi subscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo yaweka. Baada ya Simba kupokea kichapo cha bao 2-1 kutoka katika wajelajela Tanzania Prisons katika uwanja wao wa nyumbani, uwanja wa Jamhuri Morogoro, chini ya milima ya Uluguru. Simba leo amepoteza mchezo katika miendelezo ya michezo ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara NBC. Pointi tatu muhimu kapoteza, hivyo kusalia nafasi ya tatu. Wachambuzi mbalimbali wamejadili mchezo wa leo. Oscar Oscar yeye anakuambia hataki kusikia tena ule usemi wa kwamba kumlinganisha Pacome na vitu vya kijinga. Ikumbuke kwa siku za hivi karibuni Pacome amekuwa akilinganishwa na Clatous Chota Chama. Leo Chama kashindwa kuonyesha vitu, ambapo kashindwa kuipatia timu yake ushindi, timu ambayo imeenda kupoteza kwa bao 2-0 dhidi ya Wajelajela katika uwanja wao wa nyumbani. Lakini Pacome naye amefanya mengi, hivyo kumekuwa na stori nyingi mitandaoni juu ya wawili hao kushindanishwa. Lakini pia Oscar Oscar akaenda mbali akasema hakuna tofauti yoyote kati ya kifo cha mende na kifo cha simba, maana vyote ni vifo tu. Hivyo Simba ambaye amepokea kichapo cha bao 2-1 amekufa kifo cha simba, ni katika uwanja wa Jamhuri Morogoro. Lakini pia Oscar yeye anakuambia kuna kifungu cha sheria kweli kinachoruhusu askari magereza kutoa adhabu kwa wanyamapori. Au ni maneno ya Oscar Oscar ambayo ameelekeza moja kwa moja klabu ya Simba, klabu ambayo imepoteza mchezo wao dhidi ya Tanzania Prisons katika miendelezo ya michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Nani alaumiwe kwa kipigo hichi cha Simba ambacho wamekipokea? Je, ni kipa Aishi Salum Manula au wachezaji wameshindwa kuonyesha kila ambacho walitakiwa kukifanya ili kuipatia klabu ushindi? Lakini pia tusifu ubora wa Tanzania Prisons ambao wamecheza kwa kiwango cha juu na muuaji au shujaa wa mchezo huo Samson Mbangula akiwa amefunga mabao mawili, hivyo kuipa pointi tatu muhimu Tanzania Prisons katika uwanja wa ugenini Jamhuri Morogoro, chini ya milima ya Uluguru.